Bao pekee la mshambuliaji Salum Aiyee limetosha kuipa KMC ushindi wa bao 1-0 na kuirudisha dunia Yanga katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliochezwa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kipigo hicho cha Yanga kimekuja siku 4 tangu mabingwa hao wa mara 27 wa Tanzania Bara kuonyesha soka la kiwango cha juu na kuifunga Simba bao 1-0 kwenye uwanja wa Taifa. Mshambuliaji yeye ndiyo kwanza amerejea kutoka katika majeruhi ya muda mrefu. Alifunga bao hilo pekee katika dakika 62 akipiga shuti la chini lililomshinda kipa Metacha Mnata wa Yanga na kujaa wavuni. Hii ni mechi ya tatu kwa Aye kuifunga Yanga. Alifanya hivyo mara mbili msimu uliopita akiwa na Mwadui, mechi zote alifunga mabao. Ushindi huo unaifanya KMC kufikisha pointi 30 na kupanda hadi nafasi 16 wakati Yanga ikibaki nafasi ya tatu na pointi zake 50. Simba inaongoza kwa pointi 71 huku Azam ikiwa ya pili na pointi 54. Katika mchezo huo wachezaji wa Yanga walishindwa kuonyesha ile soka ya kiwango cha juu waliokionyesha siku ya Jumapili dhidi ya Simba na kuwafanya KMC kuonekana bora kimbinu. Mechi hiyo imeonekana kuchezwa kwa mbinu nyingi, kwani kila kocha ameonekana kuingia kwa kuwapa maelekezo wachezaji wake kucheza kwa nidhamu ya hali ya juu. KMC wao walianza na mfumo wa 4-1-3-2 iliwasaidia kuwa na nidhamu kubwa katika kuzuia, kwani licha ya Yanga kutengeneza nafasi za kufunga bao lakini walishindwa. KMC licha ya kuonekana walikuwa vyema kwenye kuzuia mashambulizi ya Yanga ambayo yalikuwa yakipitia kwa Ditram Nchimbi, Haruna Niyonzima pamoja na Mapinduzi Balama, walionekana kutokuwa vyema kwenye kutumia nafasi chache za wazi za kufunga. Beki wa kulia wa KMC Calvin Kajire alitengeneza nafasi mbili za kufunga ambazo mshambuliaji wao Hassan Kabunda alishindwa kuzitumia kwa kufunga bao. Yanga walianza na mfumo wa 4-4-2, walitengeneza mashambulizi mengi eneo la katikati ambapo basi alikuwa akicheza Papy Kabamba Tshishimbi na Faisal Salum Feitoto pamoja na pembeni ambapo walikuwepo Balama na Patrick Sibomana. Kutengeneza huko mashambulizi kupitia kiungo wa pembeni wa Yanga walitengeneza nafasi tatu za kufunga ambazo mbili zilimkuta Nchimbi na moja Tshishimbi. Dakika 24 Yanga wanafanya mabadiliko, anatoka Adeyum Saleh ambaye aliumia na nafasi yake kuingia Arlington Sonso. Mbali ya mabadiliko hayo, kila timu ilikuwa na nidhamu pamoja na mbinu kwenye kushambulia na kuzuia, jambo ambalo lilichangia kipindi cha kwanza timu hizo zikamaliza zikiwa suluhu. Kipindi cha pili kilianza kwa wenyeji KMC kufanya mabadiliko. Dakika 52 walitoka Kabunda aliyeumia na kuingia James Msuva pamoja na Emmanuel Mvuyekure aliyechukua nafasi ya Mohamed Samata. Mabadiliko hayo yalionekana kuwa na tija kwa KMC, haswa kutawala katika eneo la katikati ambapo basi kulionekana kuwa na utulivu na maelewano makubwa kati ya Mvuyekure na Ramadhani Kapalata. Dakika ya 62 Aye aliifungia bao KMC la kuongoza baada ya update ya upande uliofanywa na walinzi wa Yanga wakizani kuwa ameotea. Mara baada ya kufunga bao la kuongoza dakika 63 alitolewa na nafasi yake kuingia Charles Ilanfya. Dakika 5 baadaye nao Yanga walifanya mabadiliko, alitoka Sibomana na kuingia David Molinga. Kuingia kwa Mvuyekure alionekana kuwa na utulivu wa katika eneo la katikati mwa uwanja, kwani aliweza kutawala eneo hilo mbele ya viungo wa Yanga na kuisaidia timu yake kuibuka na ushindi. Dakika ya 72 kocha wa Yanga Luc Eymael alipewa kadi ya njano baada ya kuonekana kuwa na jazba huku akipinga maamuzi ya refa Elly Sasii. Yanga walifanya mabadiliko ya tatu dakika ya 81, alitoka Faisal Salum Toto na kuingia Deus Kaseke. Mabadiliko hayo yalimfanya Haruna Niyonzima ambaye alikuwa anacheza kama namba 10 kushuka kucheza kiungo.
mshambuliaji na Kaseke kwenda kucheza winga. Dakika ya 92 striker KMC Alinfia alikutana na nafasi ya wazi uso kwa uso akiwa na kipa wa Yanga Metacha Mnata ambaye alitaka kumpiga chenga, ila kutokana na umahiri wake alipangua na mpira kuwa kona. Hicho ndicho kitu ambacho kimewakuta Yanga siku hii hapa ya leo mbele ya KMC. Sasa mimi nimeona nikuletea hayo, lakini nina habari hapa kutoka kwa Mohamed Dewji ambaye basi huyu hapa tunajua yeye ni mwekezaji wa klabu ya Simba na ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Sport Club. Mohamed Dewji basi ameshindwa kuvumilia, na kushindwa kwake kuvumilia basi ameposti picha ambayo basi imeonekana kama wanatazama juu fulani na mwenzie kama ananyoosha kidole kwa juu, then akaandika aliyetangulia katangulia, afuatae akazane. Akaamua tu kuweka na tafsiri kwa Kizungu, the one who is ahead is ahead, the one who follows must make an effort. Yani aliyetangulia katangulia, anayefuata akazane. Kwa hivyo ili hapa kwa watu wazima na wanaoelewa soka watakuwa wameshaelewa moja kwa moja Mohamed Dewji basi ni nini hasa alichokuwa kimaanisha. Kwa tafsiri ambayo mimi nimeiona, Mohamed Dewji alichokuwa kimaanisha basi ni kitu ambacho kimetokea leo kwa Yanga dhidi ya KMC. Basi Yanga wenyewe, Simba aliye ametangulia, Yanga wenyewe basi wanatakiwa wakazane basi ili waweze kufika pale ambapo Simba ipo. Kwa hivyo hilo ni dongo moja matatizo kwangu mimi nimelichukulia alilolitoa Mohamed Dewji kwa Yanga mara baada ya kupoteza point 3 leo hii hapa mbele ya Kino Boys Kinondoni, Manispaa. KMC imeweza kuichabanga Yanga. Mohamed Dewji kaja na lake hilo. Basi walioelewa pia walitoa maoni yao, yani walicomment. Mona Lisa ambaye ni Simba Sport Club damu kabisa, huyu yeye ametoa emoji tu za kuchekacheka, lakini Makinvune anasema majungu ya tajiri yanauma sana. Lakini Young Man anasema vile nasubiria habari za michezo Wasafi Arena. Lakini mwingine anaitwa Zaidi anasema hata wakaze vipi hawafiki hao, Simba ni moto. Lakini mwingine huyu hapa basi, nikiangalia comment ambazo zina mashiko kidogo, huyu anaitwa Natasha anasema kabisa Mo Dewji. Lakini Yasin anasema da e bwana e. Lakini mwingine anasema Mo mnyama. Anaitwa Jacqueline Michael anasema du, na ni kweli. Lakini Daximino anasema my inspiration person, I love you Mo Dewji. Emmanuel Lesa anasema kuna habari gani mkuu kwani? Ehe, kuna habari kwamba Yanga imefungwa na KMC siku hiyo ya leo. Lakini Sultani Simba Sport Club anasema washa kuelewa hao Ujugu FC. Lakini mwingine huyu hapa anaisema anaitwa Queen anasema I tried to send an email to my foundation sijajibiwa. Haya naona ni mambo ya kiofisi kidogo. Lakini mwingine huyu hapa anasema true say big up kwa Simba kisha follow. Lakini mwingine huyu hapa anasema ukitaka kujionea video aise. Mwingine huyu hapa anasema bosi, sio vizuri kuwasema vyura. Mwingine huyu hapa anaitwa Uzuri anasema sawa, Yanga ana makombe 27, kazana huenda utafika. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa DM Nyinda anasema bosi, KMC wameweza kupambana na nguvu ya uchawi, sijui sisi tulishindwa wapi, ila ndiyo hivyo tumewatangulia wakazane, hamna namna nyingine. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Spine anasema shua. Mwingine huyu hapa anasema ha ha ha, upo sahihi kiongozi wangu, yeye anaitwa Robert. Mwingine huyu hapa anaitwa Daizel anasema hii ndiyo tofauti ya bingwa na bingwa wa kihistoria. Lakini mwingine huyu hapa Max Mziba anasema jembe limekuwa kijembe. Mwingine huyu hapa anaitwa Hemedi anasema bosi, unawazungumzia Utopolo FC au maana hata wakikazana hawapandi. Mwingine huyu hapa anasema eti shujaa ametoka polini, ameua simba, anarudi nyumbani, njiani watu wanampiga makofi mixer tarumbeta, anafika ndani kwake anaona mjusi, anazimia na kufa. Sasa wewe shujaa ama utopolo?
Hayo ni maoni ya mdau, sio ya kwangu mimi. Mwingine anasema bosi, una maana gani? Au usemi wako Mo Dewji, huo usemi wako una maana gani? Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Benzira anasema Mo Dewji, tunashukuru wewe si umetangulia, sisi tunakazana. Mwingine huyu hapa ana kiboko ya Manara anasema aisee, kitu bro, tarehe 8 ilikuuma sana na safari hii mbona hukununa? Mwingine huyu hapa anasema kweli bosi, kazi wanayo. Mwingine huyu hapa nikimalizia na ya kwake New Nelson anasema tafadhali Mo Dewji, tulikuombea sana ulipotekwa, sasa naomba ujitulize hapa hapa Bongo hicho. Haya bwana, komenti yako tumepata kuiona. Mimi wacha niishie hapo kwa siku hii hapa leo kwa upande wa komenti, lakini ndio kama hivyo, habari ndo hiyo iliyotokea siku hii hapa ya leo kunako mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii ina maana kubwa sana kwa KMC kupata pointi 3, kwani walikuwa katika hali mbaya, lakini at least sasa hivi basi wamejiwekea mazingira mazuri zaidi ya wao basi kuweza at least kuwa na uhakika wa kutokushuka daraja. Wakikazana kwa mechi zilizobaki kwao, basi kuna uwezekano basi wakarudi katika nafasi nzuri nzuri na kushindwa kushuka daraja wala kucheza play off ili kushusha tena timu mbili zingine kuachana na zile nne ambazo zinatakiwa kushuka. Msimamo ndo kama hivyo, Simba inaongoza, Singida United ipo mkiani, KMC imepanda mpaka nafasi ya 16 ikitokea katika nafasi ya 19. Kwa hivyo wamekazana na wamejitahidi, wakijitahidi zaidi wataweza. Yanga wamesalia pale pale katika nafasi ya tatu wakiwa na alama 50 na wamecheza michezo 26, huku nafasi ya pili basi ni Azam yuko pale pale kacheza michezo 28 na alama 54. Nafasi ya kwanza kama kawaida ni Simba michezo 28 na alama zake 71. Wacha tuone mambo bado yataendelea kwa mazuri. Hii ni Dream Online TV, kauli ya Mohamed Dewji, Sport Lady Ray Kavishe kutokea ndani ya Dream Online TV. Bao.